Kuna kanuni moja walitumia wazungu wakati wanakuja Afrika ambayo ilikuwa inaitwa divide and rule. Maana yake ni kwamba gawanya na kutawala. Inakuwa rahisi sana kuweza kuwatawala watu au kuongoza wanavyotaka kama utafanikiwa kuweza kuwagawanya, kwa sababu umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Tayari kikosi cha majasusi wanne kutoka Afrika Mashariki kimeshagawanywa, na wakati huu wamewagawa makusudi ili waweze kuwaua kwa urahisi au kuwatia nguvuni. Karibu katika sehemu ya 7 ya simulizi ya Tuachieni Afrika Yetu. Mwandishi wa simulizi hii ni Ahmed Jiriwa. Anapatikana kupitia namba za simu 0769 80 52 51. Simulizi Club tunapatikana WhatsApp kupitia namba za simu 0743 21 75 23. Mimi ni Fadhili Kirundwa. Sasa tuweze kuendelea. Kadiri SK alivyokuwa akikimbia ndivyo ambavyo alihisi kuacha mbali maadui zake. Mwanzoni hakujua kama alikuwa akifuatiliwa. Yeye aliamini baada ya kuweza kupotezana na wenzake, watu wale hawakujua mwelekeo ambao aliuchukua. Hakujua kama kupotezana kwao pia ilikuwa ni mpango wa watu hao. Alijidanganya sana, kwa hiyo ikawa sababu pekee ya kuwaruhusu maadui kumkaribia na kumkosa mara kwa mara, kumwadhibu kwa risasi zao. Kama isingelikuwa hisia zake kumkumbusha mara kwa mara kugeuka nyuma kujitazamia usalama wake, pengine angeshonwa kwa risasi 6 na kupoteza maisha papo hapo. SK akiwa anamalizia kuvuka mkondo wa maji uliokuwa ukipitisha maji mengi katikati ya msitu huu tepetevu, aligeuka nyuma, hasa mara baada ya kutoka kuna uso na kusukuta maji yale kwa kiasi fulani katika namna ya kujipa nguvu. Kule alikotoka aliona miti midogo midogo ikicheza kimya kimya. Hisia mbaya zikamwandama. Hakuwa mtu kupingana na hisia zake, hivyo haraka aliwahi kukimbia na kujibana nyuma ya mti mkubwa. Kitendo kile cha kufikia mti huo mkubwa ikawa ndio salama yake. Risasi zisizopungua 6 ziliuandama ule mti kiasi cha kutoboa kwa kiasi fulani, na risasi nyingine zikimegua vibanzi toka kwenye mti ule na miti ya pembeni ya alipo. Moyo wake ulimwenda mbio. Hakuwa mwenyeji wa msitu ule wenye ukubwa wa kutisha, msitu ambao ndio unakadiriwa kuwa wa pili kwa ukubwa duniani. Alihofia kuyapoteza maisha yake akiwa ndani ya msitu huo na maiti yake kutoonekana kabisa. Hadi hapo hakuwa amejua ni namna gani angeweza kukabiliana na maadui hao, kwa kuwa hakuwa amejua idadi yao kamili. Alikimbia kwa kasi akijichanganya kwenye miti ili kuwanyima shabaha watu hao. Hata hivyo risasi ziliendelea kumfuata kwa nyuma. Hakwenda mbali, alikimbilia kwenye kichuguu akakaa nyuma yake na kulivua begi lake. Alitoa bunduki yake iliyokuwa imehifadhiwa kwa kuvunjwa-vunjwa ndani ya begi lake. Alitumia muda mdogo sana kuweza kuipanga hadi kupangika. Aliseti lenzi ya bunduki hiyo na kuona iko sawa, kisha akapachika magazini. Alichungulia upande ambao maadui zake walikuwepo, akafanikiwa kuwaona wakiwa wanavuka mto. Walikuwa watatu wenye mitutu imara bunduki. Akiwa mwenye kupima shabaha ili aweze kumwondoa mmoja wao baada ya mwingine, risasi iliyotaka kukifumua kichwa chake ilitawanyisha ncha ya kile kichuguu na kusababisha udongo kuruka huko na huko. Alibingirika haraka sana akijitahidi kukwepa uelekeo wa risasi ilikotokea. Semi automatic rifle yake ilikuwa na nguvu na uwezo mkubwa, lakini hata maadui zao walikuwa wakitumia bunduki zenye nguvu ambazo zilikuwa na uwezo wa kumpiga adui hata akiwa mbali. Maskini Meja Renata Silent Killer SK alichanganyikiwa. Kilichomchanganya haikuwa kukoswa kufumuliwa kichwa chake kwa risasi, la hasha, bali ni ile risasi iliyomkosa huko ilipotokea. Risasi haikutokea upande ambao aliwaona watu wale watatu. Risasi ilitokea upande mwingine kabisa. Watu aliwaona walikuwa upande wa kaskazini mashariki kutoka usawa wa alipo yeye, huku yule aliyemkosa kwa risasi akiwa upande wa kusini. Hapa alitakiwa kuwa kwenye umakini wa hali ya juu kama alitaka kuendelea kuwa hai. Maadui zake walidhamiria kufanya walichotumwa na si kucheza naye michezo ya kidalipo. Risasi hazikukoma kumwandama Meja Renata SK. Kila alivyokuwa kibengirika ndivyo jicho la adui lilivyokuwa likimwandama na mapigo mfululizo ya risasi.
Alipiga kelele za mshtuko baada ya risasi ya adui kupiga jiwe la karibu yake. Jiwe hilo lilichanguka vipande vipande, vikamrukia baadhi yake vikamwachia madhara. Haraka alitoka nyuma lile jiwe na kuruka upande mwingine. Kitendo hicho cha kuruka kilimfanya akwetwe na risasi zisizopungua 6. Lakini aliwahi kujibana sehemu nyingine akiwa anatweta ovyo, mithili ya mtu mwenye shinikizo la damu la kupanda. Alikuwa amejibana tena nyuma ya mti. Alijua hata hapo hakuwa na muda wa kupoteza. Maadui zake walikuwa na kasi kuliko alivyokuwa naye yeye, na hii ni kwa sababu maadui zake walijua msitu vilivyo kumliko yeye. Alitakiwa kuchanga karata zake haraka haraka na kuzicheza kabla ya adui. Alitaka kujua maadui zake wako wangapi kwa idadi yao na wamejigawaje kwa upande gani na gani. Alipotazama kwa wale aliwaona mwanzoni pale mtoni, hakuwaona tena. Kama kuna siku aliwahi kuchanganyikiwa, basi siku hiyo haizidi wakati huu alionao. Hapa alichanganyikiwa maradufu. Nitafia hapa nikizubaa, aliwaza SK. Njia rahisi ya kukiepuka kifo ilikuwa ni kukimbilia upande wa kaskazini magharibi wa msitu ule. Huko ndiko alikuamini kungekuwa salama kwake, kwa kuwa hakukuwa na dalili za kuwako na maadui. Ingawa hakujua kama angeendelea kuwa salama ndani ya msitu huo, kwa kuwa msitu wote huo ulijaa kambi za waasi. Hawakuwa na lengo la kupambana na waasi wa nchi hiyo zaidi ya kuitafuta chanzo cha kuwapo waasi hao, lakini kama angeingia mikono mwa waasi huku akiwa ni mtoto wa kike, alikuwa na hatari kubwa ya kuwa matatizoni. Hata hivyo, alijiamini. Licha ya kujiamini, ugumu ulikuwa ni kutoka hapo ambapo aliamini adui yake alikuwa akimkaribia, huku akitaka kumwona akifanya makosa ili ammalize papo hapo. Alikuwa ni mwanajeshi aliyeaminiwa aliyepita kwenye kashikashi nyingi. Hakutakiwa kuogopa kiasi cha kukiruhusu kifo kiweze kumkuta akiwa hapo. Alitakiwa kupambana, kupambana kwa namna ya kwamba anaposhambuliwa akumbuke kushambulia na yeye. Si kumruhusu adui amshambulie kupita kiasi. Kumruhusu adui amshambulie kwa kukithiri ni kumruhusu akaribie kwa kiasi kikubwa. Endapo atamruhusu amkaribie kwa kiasi hicho, atakuwa na nafasi ndogo sana ya kuweza kukabiliana na mashambulizi yake. Hilo alijua vyema na hakutaka litokee. SK Silent Killer alitembea kwa magoti kutokea pale alipokuwepo na kujificha kwenye mti mwingine uliokuwa mbele yake. Kulikuwa na kimya, hakusikika hata sauti ya ndege wala wadudu. Ile milio bunduki iliwafurusha kabisa eneo hilo. Silent Killer alisimama na ule mti akitazama upande wake wa kushoto kulipo na mti mwingine usawa huo. Alitaka kujihakikishia kama adui alikuwepo au ametoweka. Alibana pumzi zake kisha alijitoa kwa kasi kuwahi ule mti. Lo, adui alikuwa macho. Risasi yenye lengo baya maungoni mwake ilimkosa na kulipiga begi. Aliyumba kidogo kutokana na msukumo mkubwa ile risasi, lakini alifanikiwa kufikia ule mti na kujibana huku akipiga goti nyuma ya bunduki yake ambayo ilikuwa usawa wa adui. Alipiga risasi tatu kisha akanyanyuka na kukimbia kwa kasi kubwa akielekea upande kaskazini magharibi mwa ule msitu. Kile alichokifanya kilikuwa ni kitendo cha haraka mno, kitendo cha kumwomba adui njia. Unashambulia mahali ambapo adui yupo, tena unashambulia muda mfupi baada ya kushambulia, haijalishi umempata ama haujampata. Lakini unajua kuwa shambulio lako lazima adui yako atatafuta mahala pa kujificha ili ajikinge na shambulio lako. Hapo ndipo unapotumia nafasi hiyo kuweza kukaa mbali zaidi na adui huyo. Njia hii Renata alitumia kikamilifu. Hata hivyo, alikuwa kwenye hatari kubwa ya kuweza kusombwa roho yake. Adui zake walimkaribia mno. Pumzi za Kanali George Odongo zilikata. Kama ni kuandamwa, yeye aliandamwa na adui kwa muda mrefu zaidi. Mwanaume mwenye asili ya Rwanda Lawrence Ngabire alikuwa mahiri kwenye kukipanga kikosi chake cha watu watatu. Walitaka kuhakikisha wao wanakuwa wa kwanza kufanikiwa kumzimisha adui yao kabla ya makundi mengine. Walipobaini tu kwamba adui yao yuko mbele yao kwa umbali mfupi, Lawrence Ngabire alikiga kikosi hicho na kutengeneza duara ambalo lilikuwa ni nusu. Muundo huu ulikuwa ni wa kumruhusu adui akimbie kwenda mbele, lakini si kwenda kushoto wala kulia wala kurudi nyuma. Hakikisheni macho yenu yanakuwa kwenye kila hatua anaipiga, Lawrence Ngabire aliwaambia watu wake. Vijana hao watatu wenye ari ya kuitenda kazi yao kwa weledi Walitikisa vichwa vyao katika namna ya kukubali agizo. George Odongo akiwa amechutama chini ya jabali kubwa, akiwa anahema kwa tabu baada ya kukimbia kwa umbali mrefu, aliona kitu mbele yake. Alikuwa ni nyoka mkubwa na hatari aina ya kobra. Nyoka huyo alishauhisi uwepo wake karibu, hivyo kumfanya kusogea kwa tahadhari mahali alipo, huku akiwa ameinamisha kichwa chake mara chache akichezesha ulimi wake. Kanali Odongo alijituliza kimya, huku kisu chake chenye makali kikiwa tayari mkononi. Akiwa katikati ya kumvizia nyoka huyo ili kumwahi kwa pigo moja makini juu ya lile jabali, alisikia chakala chakala. Hiyo iliashiria kuwa wale viumbe hatari walikaribia. Haraka aliwahi kumkata kichwa nyoka yule, kisha akamshika mkia na kumvuta kwenye kingo za lile jabali ili kuzuia kuonwa na wale watu ambao wanakuja. Alishahisi kuwa ni watu, ingawa walitembea kimya kimya, lakini hatua zao zilimbainishia. Kweli walikuwa ni wale watu, ambapo kulikuwa na kikosi cha Lawrence Ngabire. Aliwaona walikuwa wanne. Amefika hapa, tazama tope kwenye hili jiwe, alisema kijana mmoja, huku macho yake akiyazungusha kwenye ile jiwe. Subirini, Ngabire aliwaita kwa nguvu watu wake, na kauli hii ilikuwa ni ya kuwataka wawe watulivu. Alikuwa akiyazungusha macho yake katikati ya mti mrefu uliko mbele yake. Alitazama kwa utulivu kwa muda wa dakika nzima, ndipo akawageukia watu wake. Hata kama hayupo hapa, lakini hayupo mbali na hapa, alisema. Kila kilichokuwa kizungumzwa hapo juu, Kanali George Odongo Chita alisikia vyema. Kwa nini unahisi hivyo kamanda? Kijana mmoja aliuliza. Angalia, baada ya hapa hatua yake nyingine imeelekea wapi? Aliagiza kiongozi wa kikosi hicho Lawrence Ngabire. Vijana wake walitazama sana eneo hilo, lakini hawakupata bahati ya kuweza kuona hatua nyingine. Hilo liliwachanganya, lakini lilimpa raha na amani Chita. Alijisifu kwa kufanya jambo la kishujaa kwa kuamua kuruka chini ya hilo jabali na si kuteremka kwa njia ya kawaida. Jabali lilikuwa kubwa kwa upana, lakini halikuwa na urefu mkubwa kiasi cha kumshinda mtu kama yeye kuruka. Hakwenda mbele. Kijana mmoja alionyesha hisia zake, lakini hakurudi nyuma, alisema Ngabire, huku akiendelea kutazama kama alama za nyayo za mtu huyo wanayemtafuta zimeonyesha kurudi nyuma. Hakuona. Moja kwa moja akajiaminisha kuwa adui yao alisonga mbele na alikuwa makini kwenye kuacha alama ovyo. Nifuateni, aliagiza. Walichukua upande wa kulia wa lile jabali ili waweze kuendelea kuuvaa msitu. Walipofika chini kabisa lile jabali, Ngabire alisimama akawa anasikilizia jambo fulani. Hisia zake ziligoma kumwaminisha kwamba watu hao waendako ndiko adui yao alikimbilia. Ngabire alimgeukia mwanaume mmoja mweusi mwembamba na mrefu kuliko wote, akamwambia, wewe nenda kalikagua lile jabali, hakikisha huachi kutazama kwenye kila kona yake. Yule bwana akageuka nyuma, mtutu wake wa bunduki ukiwa mbele. Alipokaribia kwenye ile jabali, alipunguza kasi na mwendo wake, macho yake yakiwa makini kutazama kama kuna alama yote iliyoachwa na adui yao. Alizidi kusogea mbele. Wakati akizidi kujivuta kulikaribia lile eneo la mbele, Kanali George Odongo alitafuta sehemu ndogo sana ile jabali ambapo ingeweza kumficha kwa kiasi fulani hata asiweze kuona. Sehemu aliyopata haikuwa kubwa, hivyo hakuwa na hakika kama angeendelea kwa salama. Hakutaka kumshambulia mtu huyo sababu bado hakuwa amemkaribia. Yule mtu mrefu alisimama. Kilichomsimamisha na kumfanya kushangaa zilikuwa ni alama za udongo uliotapakaa kwenye hilo jiwe, tena mbele ya jabali kubwa. Akawaza na kusema yuko hapa. Aliwaza mtu yule mrefu huku akihakikisha umakini wake unakuwepo maradufu. Kadiri anavyoendelea kutazama ndivyo alivyojiaminisha kuwa mtu huyo yupo hapo. Wavedila, hujaona kitu? Sauti ya mmoja wa watu wale alioacha kule nyuma aliuliza. Kwa kuwa mtu huyo mrefu alikuwa amezama kwenye umakini, hakuweza kuisikia sawasawa sauti hiyo, hakujibu. Justin Wavedila, kama hujamwona njoo huku tuendelee na safari. Hii ilikuwa ni sauti ya kiongozi wake wa kikosi Lawrence Ngabire, lakini wakati sauti ya kiongozi ikisikika ni wakati huo huo na yeye anaona kitu kinachompa imani zaidi. Palikuwa na kichwa cha nyoka aina ya kobra, kichwa ambacho kilikuwa na damu mbichi kuashiria kwamba kiumbe hicho kimeuawa muda mfupi tu.
Subiri kidogo kamanda. Sauti nzito ya Justin Wavedila ilimpa utulivu kiongozi, wakati Wavedila mwenyewe akinyanyua macho yake na kutazama mbele, kisha kuyaangusha tena kwenye kile kichwa cha nyoka kobra. Kiwiliwili cha nyoka huyu kiko wapi? Pengine hilo ndilo lilikuwa swali lilokuwa likizunguka kichwani mwa Wavedila, wakati akiendelea kujiwazisha vitu vyenye mshabaha, na hivyo pengine alifanikiwa kuyatupia macho yake kwenye ukingano wa lile jabali. Macho yake akafanikiwa kukiona kiwiliwili cha nyoka huyo mkubwa. Hapa Kanali Odongo akakikaza kiwambo cha kuzuia sauti ya bastola yake. Mahali ambapo kiwiliwili cha nyoka huyo kipo palikuwa sio mbali na mahali alipojibanza. Naam, haikuchukua muda mrefu. Ni wakati huo huo anamalizia kuifunga kiwambo cha bastola kukinga sauti yake, ndipo macho yake yalipokutana bwana huyo mrefu Justin Ovedila. Alishtuka sana alipoyagonganisha macho yake na adui. Huyu alitaka kupayuka, sauti yake kali, huku akielekeza mtoto wake bunduki alipo Kanali Odongo. Hakufanikiwa kumaliza kauli yake. Wakati huo huo risasi iliachiwa. Risasi moja makini kutoka kwenye bastola ya Kanali Odongo ilizama kwenye paji lake la uso na kumtupa chini. Bwana huyu mrefu alitapatapa kwa kiasi fulani na kutulia kimya. Kilikuwa ni kimya cha milele. Kanali George Odongo hakupoteza muda mrefu, kwa kuwa alijua kelele zile za yule jamaa, muda mfupi na ule ukimya wake vingeweza kuwapa hisia mbaya wenzake. Jambo hilo lilimtia mashaka. Alitoka pale alipojificha na kukimbilia eneo la mbele la ule msitu. Wale jamaa waliposikia kelele za huyu hap halafu kimya, walishtuka na kukimbilia alipo mwenzao, huku akielekeza mitutu ya bunduki mbele. Kwa kuwa waliwahi kufika eneo la tukio, walifanikiwa kumuona Kanali Odongo Chita akikwepa miti na kuacha eneo hilo mithili ya chui anayokimbia moto wa nyika. Wote kwa pamoja walisimama na kuachia mvua ya risasi. Walipoona jamaa anatumia ujanja kukwepa risasi na kukatiza na kujificha kwenye miti na wakati mwingine kuchepuka huku akiwa anarudisha mashambulizi, waliamua kujitoa akili kwa kushambulia kwa nguvu kubwa. Sasa walisonga mbele wakiwa wamechanganyikiwa mara baada ya kuona mwili wa mwenzao ukiwa chini bila uhai. Hadi hapo walijua hakutakiwa kuleta maskhara hata kidogo au kujiaminisha kwamba huyu jamaa wangeweza kumwangusha kwa muda mfupi tu. Walipiga risasi nyingi kwa wakati mmoja, wakitumia bunduki zenye uwezo wa kupiga risasi nyingi mfululizo. Kisha wakaacha kushambulia wakitaka kujua ni wapi adui yao alipo kwa wakati huo. Hakujua kama nafasi hiyo ndiyo ingetumiwa vyema na mwanajeshi huyu mahiri. Kile kitendo cha kuacha kushambulia huku wakisonga mbele kimya kimya kilimpa Odongo nafasi ya kukimbilia upande wa kushoto wa eneo lile, akitafuta nafasi ya kukabiliana nao na si kuwakimbia tena. Akili ya Lawrence Ngabire ilivurugika sana, mishipa ya shingo ikiwa imesimama huku macho yamemwiva kwa hasira sambamba na kuuma kingo za midomo yake. Alitamani hata kumwona Odongo kwa wakati huo akiwa amemwanikia kipara chake ili aweze kukisambaratisha kichwa chote mithili ya bungo lililodondokea kwenye jabali toka kwenye kilele cha mti mkubwa. Alishtushwa mno na shambulio la mwenzao eneo lile. Msako huo hakuwa ameupa uzito kiasi hicho cha wao kuweza kuuawa kirahisi hivyo. Kwa ule mtafutano mfupi tu aliweza kujihakikishia kwamba walikuwa wakifukuzana naye hakuwa mtu wa kumdharau. Mtu huyo alikuwa ni komando pengine. Hizi ndizo zilikuwa hisia zao mpya kichwani mwao. Kuna wazo lilimjia kichwani mwake, nalo ni kuongeza nguvu. Ilikuwa ni lazima kuongezea watu wengine ili kufanya msako huo kuwa wa uhakika zaidi. Hivyo wakati wenzake wawili wakiwa wanasonga mbele, yeye alitoa kifaa cha mawasiliano kwa lengo la kutoa taarifa kwa kiongozi wake mkuu wa msako huo. Bahati mbaya eneo hilo halikuwa na mawasiliano mazuri. Kilichokuwa kikisikika ni mikoromo ya spika na mvumo wa upepo, lakini sauti zilishindwa kusikika sawa sawa. Kamanda, unanisikia? Lawrence Ngabire alisema. Sauti upande wa pili ikawa na koroma na wakati mwingine zikisikika sauti zilizorekodiwa ambazo hazikuwa na faida kwake. Hatuko mbali sana nao. Copy. Halo, wamekimbilia upande wa magharibi. Kwa sasa anapanga kikosi ni kilomita 3 kutoka barabara kuu ya Buka. Copy. Alichukia. Alitamani kukitupa kile kifaa cha mawasiliano, lakini zingekuwa ni hasara za mkizi. Sasa wenzake walishaanza kurindimisha tena risasi. Alikiacha kifaa chake cha mawasiliano kining'inia shingoni mwake, naye akakamata mtutu wake bunduki. Yalikuwa ni mashambulizi ya muda mfupi lakini makali kupitiliza.
Kanali Odongo alidhamiria kumaliza mchezo pale pale alipoona mvua ya risasi inamwelemea. Bila ya kurudisha mashambulizi, alipiga goti moja chini nyuma ya mti mkubwa aina ya lombi, mti wenye mizizi mirefu mikubwa na mipana, huku bastola yake akiwa nayo makini kwenye mkono wake wa kulia. Umbali wake na walipo maadui zake ni kama mita 50 tu, ni kama nusu ya urefu wa kiwanja cha mpira cha miguu. Kitu kilichokuwa kikimpa utata ni wingi wa miti eneo hilo, kiasi kwamba haikuwa rahisi kuona maadui zake sawasawa, ingawa kwa shabaha makini hapakuwa mbali sana, ila kushambuliwa kwa papara na hofu palikuwa mbali kwa mshambuliaji wa namna hiyo. Hivyo kwa kuzingatia ugumu wa eneo husika, alizikumbuka nyakati za kulenga shabaha wakati akiwa mafunzoni. Wakati mazoezi makali ya kushambulia kwa kuhisi ambapo adui yako yupo, kwa kufuata midundo ya bunduki unavyotema risasi. Alikuwa na uhakika maadui zake watu wa bunduki zenye uwezo na zenye nguvu, hivyo kufanya kosa moja kungeweza kumgharimu pakubwa. Ni akili na utulivu vilitakiwa kutumika kuweza kumaliza mchezo huu kwa muda mfupi. George Odongo Chita alichungulia kwa kiasi fulani upande wa maadui. Hakutaka kupoteza shabaha. Alilaza bastola yake kutokea usawa katikati wa goti na kifundo cha mguu wa mtu na kifundo cha mguu kwa mtu aliyesimama. Alilaza mithili ya ndege paayo kutokea kiwanjani, akiwa na uhakika wa umbali waliopo maadui zake na engo alotumia kuilaza bastola yake. Ni namna gani ambavyo angeweza kumwadhibu adui aliyemkusudia. Kwa kasi ya ajabu alipiga pigo moja makini, kisha akaihamisha bastola yake kutoka mahali alipo, akaliacha lile pigo, akaacha pigo jingine, kisha akarudi tena nyuma ya mti, huku risasi ya adui ikimtishia kwa kumegua pande kubwa la gome la mti huo. Alihema kwa nguvu George Odongo, asiamini kama mapigo yake yaliyo mawili yamezaa risasi. Je, hizi risasi zake zitaweza kufanikiwa kuweza kwa kuta maadui ambao wanamtafuta kwa spidi ya hali ya juu? Na hapa alipojificha ni salama? Usikose sehemu inayofuata. Mimi ni Fadhili Kirundwa, Instagram napatikana kama Fadhili_Kirundwa, na hii ni Simulizi Club. Tutembelee mitandao yote ya kijamii kama Simulizi Club. Mwandishi wa simulizi hii ni Ahmed Jiriwa.